Uanze kupata mtaji wa familia. We leo na ndugu zako hamuongei mwanzo mwisho. Ndio hivyo. Ukiuliza wewe mimi tusizikane, tumeshafika huko. Sasa huo mtaji itakuwaje? Wewe ndio unasema hii watu ni mtaji, wewe ushaanza kukata bogi. Lakini watu ulioishi nao, watu uliosoma nao mahali popote, watu unaofanya nao kazi, hao ni mtaji.
Wanawake juu! Wanawake tunaweza! Kwa majina yangu naitwa Febi Watson Ambwene Mwaseba. Nashukuru uongozi wa serikali za mitaa, nawashukuru sana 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 kwa sababu wamekuwa pamoja, wamenitia nguvu, wameniwezesha mengi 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 sana na kunipa mwelekeo, hatimaye leo nimefika mbele yenu. Namshukuru sana mwenyekiti, asante sana. Mimi ni mkazi wa manispaa ya Ilala hii hii, miaka nenda rudi. Ni mzaliwa wa mkoa mwingine, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam, manispaa ya Ilala. Na ndio maana nilipobahatika kupata kitu nikasema mimi naanza manispaa ya Ilala ambako ndio kwangu. Siwezi kupeleka Kinondoni, siwezi kupeleka Ubungo, Temeke na kadhalika. Nikasema naanza na Ilala. Mimi ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa UWODO, Women Development Organization. Ushindi Women Development Organization tutakuwa tunaifahamu. Sasa Ushindi hiyo kwa kifupi inaitwa UWODO. Pamoja na kwamba mimi ni mkurugenzi wa shirika hili, pia mimi ni mjasiriamali. Ukiniuliza ni ujasiriamali gani, na mimi nitashindwa kusema kama mwenzangu pale alivyosema. Nina ujasiriamali mwingi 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 mwingi. Sasa tukianzia hapo, nimeandika katika karatasi hilo, umeona Ushindi Women Development Organization, UWODO. Hili ni shirika ambalo linahusu wakina mama na maendeleo. Lengo kuu ni kuhamasisha wanawake kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo na hatimaye kujikomboa kiuchumi na kuondokana na umasikini. Kuna nani anayependa umasikini? Kuna mtu anapenda umasikini hapa? Tutasonga mbele. Mambo mazuri yapo, mambo mazuri yanakuja tena ya kupendeza. Karibuni UWODO.
Kwenye fedha hizi mara nyingi zinapatikanika katika mfumo wa wanawake kuwa kwenye vikundi. Vikundi vya serikali vinasema kuanzia wanawake watano na kuendelea. Wale ambao wanaelewana, wanafahamiana, ni waaminifu, watafata taratibu kuanzia ngazi ya kata, sajili pale, utamwona afisa maendeleo kata, mtendaji. Lakini pia kwenye vikundi kuna faida ya kubadilishana ujuzi. Yaani kati yote mliokuwa hapa kuna kila mtu ana kitu chake anakifanya zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo ndio maana unaona serikali na taasisi binafsi zinahamasisha kuwa kwenye vikundi. Kuna mwingine toka amezaliwa hajawahi kuwa kiongozi. Yaani hata nyumbani kwake dada wa kazi ndo anaongoza. Kwa akija kwenye kikundi huku
Kemea kwa jina la Yesu.
haongozi kwa nia mbaya. Haongozi kwa nia mbaya. Katika maisha ya maendeleo haya inawezekana wewe uko kwenye kibanda huko unakaanga chipsi, dada yuko kule. Kwa hiyo ukirudi unabidi umuulize, bwana hapa tunatokea wapi? Umepata? Nazungumza yule ambaye anaongozwa na dada, yeye akifika sasa anamuuliza tunakula nini? Umeona eh? Kwa hiyo sasa kuna mwingine anajua uongozi. Unapokaa naye atakufundisha taratibu. Kuna mwingine anajua kuweka kumbukumbu. Yaani kila kikundi yeye akienda kujiunga tu kikoba, wewe mtunza hazina.